Kero hiyo iko kama ilivyokuwa 2010. Nimejitahidi kufuatilia sana, nimetumia nguvu kubwa ndani kutembea kwenye maofisi ya mheshimiwa mawaziri na watendaji, lakini hadi leo kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kuweza kusuluhisha kero hiyo. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, naomba nitamke tu kwamba nitasikitika. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, natambua juhudi zake anazofanya. Nampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa juhudi wanazofanya, lakini kwa bahati mbaya inaelekea serikali haijakaa pamoja, na kwa msingi huo jitihada zao hazijaweza kuzaa matunda yaliyotarajiwa. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, natamka wazi kwamba kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha au Waziri Mkuu hatafika hapa na kutoa kauli ya kwamba fedha za sekta ya maji za maendeleo, miradi ya kutekeleza miradi ya maendeleo zitatoka wiki ijayo, sitaunga mkono bajeti hii, sitaunga mkono bajeti ya Wizara ya Fedha na sitaunga mkono bajeti ya serikali. Na naomba waheshimiwa wabunge wote tuungane bila kujali itikadi katika hili. Mheshimiwa Spika, ukweli ni kwamba kuna miradi iliyoanza mwaka 2007 ya vijiji 10. Ilipofika mwaka juzi ikabadilishwa jina ikaitwa BRN. Na pamoja na kubadilishwa jina hakuna matokeo yoyote chanya yaliyoonekana hadi sasa hivi. Ningependa tu nimjulishe Mheshimiwa Waziri, nimeona orodha katika kitabu hiki cha bajeti cha hotuba yake kwamba kuna vijiji viwili ambavyo miradi yao imekamilika. Naomba nimjulishe kwamba kuna mradi mmoja ambao haujakamilika, ule wa kijiji cha Olegeruno. Ni vizuri afuatilie ili basi uweze kukamilika, atusaidie mradi ule uweze kukamilika. Sasa hivi kilichofanyika ni kwamba maji ya kijiji cha Ilkirevi ndiyo yanagawanywa katika vijiji hivyo viwili. Hivyo tunaomba atupe fedha ili ule mradi mwingine uweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, tunayo miradi hiyo mingine ya vijiji. Tuna mradi wa Ngaramtoni. Ngaramtoni ndio mji mdogo na ndio makao makuu ya wilaya yetu, lakini mji ule hauna maji. Mradi wa Likamba, mradi wa Loabilukuny, mradi wa Nduruma, miradi yote ile haijakamilika, imesimama kabisa. Ule wa Nduruma kidogo unaendelea kutokana na msaada wa Mheshimiwa Naibu Waziri alipotutembelea, alitusaidia kupata fedha kidogo. Hii kengele zinakimbia haraka sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda wenyewe unakimbia sana, basi niombe nifanye hivi. Kwanza, nimeangalia kitabu cha maendeleo. Kitabu cha maendeleo kina fedha nyingi zimewekwa humo ndani. Ningeomba fedha zilizotengwa kwenye kifungu 1003 kasma 34 36 ziondolewe pale zikapelekwe kwenye miradi. Monitoring and evaluation, idara ya mipango inafanya nini kwa bilioni 11? Hizo fedha ziondolewe pale. Mheshimiwa Spika, mwaka jana waziri aliomba fedha shilingi milioni 100 za kuanzisha mfuko wa maji. Huo mfuko uko wapi? Humu kwenye hotuba yake haujatajwa na wala hatujui kama umeanza ama haujaanza. Tungetaka kujua. Na tulishauri kwamba mradi mfuko huo uanzishwe tozo maalum utakaochangiwa na watumiaji wakubwa wa maji na wale wakati ili kuchangia mfuko huo. Mheshimiwa Spika, kuna fedha ambazo zinatumika hapa visivyo. Na hii ni kwamba pale Dar es Salaam kuna taasisi mbili, DAWASA na DAWASCO. DAWASA inafanya nini? DAWASA ivunjwe. Majukumu yake yahamishwe DAWASCO, kwa sababu tunatumia fedha nyingi bure kufanya kazi ambazo zingeweza kufanywa na taasisi moja. Kwa hiyo mimi nashauri DAWASA ivunjwe. Mheshimiwa Spika, wilaya yangu ya Arumeru, maana Arusha, Arumeru Magharibi na Mashariki, hakuna mradi wote mahususi kama ambavyo miradi wilaya nyingine zina miradi mahususi ambayo imetajwa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Ningeomba tuambie ule mradi wa maji kutoka Mount Meru kwenda, ilikuwa unaenda Longido, ambao ungetoa maji kwa kata za Oldonyosambu, Olkokola na Oldonyowasi, umeishia wapi Mheshimiwa Waziri? Tunakuomba mradi ule uwekwe kwenye mpango wa mwaka huu unaokuja na utekelezwe ili wananchi wa eneo hilo wapate maji.